Miongoni mwa majukumu makubwa ambayo tupo nayo UhondoTV ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Leo Februari 25, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe amesema mradi wa uboreshaji wa usimamizi wa fedha za umma umesaidia halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya zimeweza kupandisha ukusanyaji wa mapato. Profesa Shemdoe ameyasema hayo wakati wa mkutano wa kutathmini matokeo ya programu ya maboresho ya usimamizi wa fedha za umma uliofanyika katika ukumbi wa LAPF jijini Dodoma.
Mkutano huu wa programu ya maboresho ya usimamizi wa fedha za umma ambayo ni mradi uliokuwa unatekelezwa pamoja na wizara zingine, lakini sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tulikuwa tukitekeleza moja ya malengo ya mradi huu. Na kama mnavyofahamu, mkutano wetu wa leo ulitanguliwa na mkutano wa jana ambao ulikuwa ni mkutano wa wataalamu ambao wamejadili kwenye kipindi hiki cha awamu ya tano ya mradi huu ambao unatakiwa kuisha Juni mwaka huu. Namna gani tumefanya, ni vitu gani vimefanyika na mbele tunakotegemea tunataka kwenda kufanya kitu gani. Labda niseme tu kwenye programu hii kuna vitu kadha wa kadha ambavyo mradi huu umesaidia. Mradi huu ulikuwa ukipata support kutoka kwa wenzetu wa serikali ya Uingereza, lakini pia na fedha za ndani ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan naye alikubali fedha zitumike ili kuweza kuendeleza kazi hizi. Na vitu ambavyo tumefanikiwa sana niseme kwenye mradi huu wa uboreshaji wa usimamizi wa fedha za umma, moja, tumeweza kuzisaidia sana halmashauri zetu zote za majiji, za manispaa, za miji na za wilaya kuweza kupandisha ukusanyaji wa mapato. Ukiangalia miaka 2015 ukusanyaji wa mapato ulivyokuwa na leo, kuna asilimia kubwa sana ambayo imeonekana kupanda. Lakini pia japo bado utegemezi wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kwenye serikali kuu ni mkubwa, lakini kwa namna tunavyoenda, tukichukua takwimu za mwaka 2016, mamlaka zetu za serikali za mitaa mwaka 2016 zilikuwa na uwezo wa kujitegemea wa asilimia 8 tu. Kwa hiyo asilimia 92 walikuwa wakitegemea kupata support kutoka kwenye serikali kuu. Lakini tunavyoenda kumalizia mradi huu phase hii ya tano, tumekwenda mpaka kufikia sasa asilimia 15. Kwa hiyo mamlaka zetu za serikali za mitaa zina uwezo wa kujitegemea kwa asilimia 15. Kwa hiyo asilimia 85 bado zinaitegemea serikali kuu. Lakini kwa mradi huu na kwa namna tulivyokuwa tunaendelea kufanya kazi, imeonyesha kwamba tukiendelea na programu hizi za maboresho tutafika mahali mamlaka zetu za serikali za mitaa zikaweza kujitegemea zenyewe. Ukiangalia kwa majiji kwa mfano, majiji yamekuwa na uwezo mkubwa, sio huu tu wa asilimia 15 wa kujitegemea, wao wana uwezo mkubwa zaidi ya hii asilimia 15. Hii 15 ni tumechukua wastani wa halmashauri zote. Kitu kingine ambacho tumekiona ambacho kimefanyika na mradi huu umeweza kusaidia sana ni masuala ya upunguzaji wa hoja za ukaguzi. Hili ni kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo imefanyika ya kuwahusisha wakaguzi wetu wa ndani kufanya kazi ya ziada, kuanza kujikagua wenyewe ndani ya mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa hiyo hii imesaidia sana pia kupunguza hoja za ukaguzi. Kwenye kikao hiki tumepata Recommendations mbalimbali ambazo ni wahakikishie tu ndugu waandishi wa habari kwamba tutaziweka vizuri na zitapatikana ili tuweze kuona kama kwa kushirikiana sisi serikali pamoja na wadau wa maendeleo ambao wengi wameonyesha kuwa na nia ya kutusaidia kuendeleza programu hii, tuone kwenye programu hii awamu ya 6 mambo gani ambayo tutayafanya, lakini mengi yakiendelea kubase kwenye haya ambayo niliyoyasema, kuongeza uwezo wa makusanyo wa halmashauri, kupunguza matumizi ya fedha mbichi, kwa sababu kuna maeneo fedha mbichi ikitumika sana, lakini sasa hivi imepungua sana. Lakini pia kujaribu kuona namna gani tunaweza kupunguza zaidi hoja za ukaguzi na vile vile namna gani bora tunaweza kufanya manunuzi ambayo yanazingatia sheria na taratibu ambazo wenzetu wa PPRA wametuandalia, na vile vile kuona ni namna gani sasa tunaweza kuongeza ama kupunguza utegemezi wa serikali kuu ili halmashauri zetu ziweze kujisimamia na kuweza kujipatia mapato ambayo yanaweza kuziendesha halmashauri kwa kadiri tunavyoweza kupata. Kwa ufupi, kikao hiki cha leo ndiyo mambo ambayo tumeyajadili. Kimehudhuriwa na makatibu tawala wa mikoa yote 26 ya nchi, lakini pia tumepata wale wataalamu wote waliokuwa wanahudumu kwenye phase hii ya 5, lakini pia tumekuwa na wenzetu ambao wametusaidia kutoa support wakiwepo serikali ya Uingereza, lakini pia tulikuwa na wenzetu kutoka serikali ya Canada, tumekuwa na wenzetu kutoka serikali ya Norway, na wote hawa niseme tu kwa ufupi kwamba wameonyesha kwamba serikali imeendelea kufungua njia ya kushirikiana na wadau na wao wako tayari kuendelea kushirikiana na sisi. Kwa sisi kama viongozi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, tunachofanya ni kujitahidi kuzishauri halmashauri kuongeza vyanzo vya kwake vya ndani. Na kama mlivyosikia hapa, moja ya recommendations ambazo wamezitoa makatibu tawala hapa ni kwamba tuendelee kuwa na miradi ya kimkakati. Kwa hiyo halmashauri zisikope tu, lakini kama zinakopa, lakini zikope kwenye benki zetu hizi ambazo ni za ambazo nyingi sio za kibiashara, ili kuweza kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ambayo itaziongezea halmashauri hizi kipato. Tunafahamu na mmesikia hapa viongozi wenzetu wakilalamika ama viongozi wenzangu wakilalamika sana kwamba tumefika mahali tunaongeza bei. Mimi nasema bei kwenye umekuwa ukikusanya labda tozo shilingi 200, unaongeza kwenye chanzo hicho hicho kufika shilingi 300. Lakini tunachotakiwa kufanya ni kuongeza vyanzo vingi vya mapato ili tuweze kupata fedha zaidi, lakini bila kuwaumiza wananchi wenzetu ambao wao ndio wanaosaidia kwenye kutoa tozo. Kwa hiyo kwenye hili la kukopa ndio, lakini nilisemee kwamba kwa sababu limeshaonekana na bunge limeona, nadhani hii itajadiliwa na bunge kwa namna watakavyoona inafaa.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.